Bwana asifiwe, mtumishi wa Mungu na mpendwa mtazamaji mzuri wa chaneli yetu pendwa ya KATEKELLA TV pamoja na magrupu yetu mazuri ya WhatsApp, bila kusahau marafiki zetu, wadhamini wetu Promova TV. Ninawasalimu sana katika jina zuri la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Ninakualika na ninakukaribisha tena katika siku hii ya tatu ya semina yetu nzuri ambayo tunaendelea kujifunza maneno ya Mungu mazuri katika jina la Yesu Kristo aliyetupa neema ya kuwepo katika siku hii ya leo ambayo ni tarehe 16 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Na kusalimu na ninakukaribisha katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen. Bila kusahau nichukue fursa hii kusema asante kwa ajili ya Mungu wetu na kwa ajili yako kwa vile umeendelea kufuatilia channel hii. Napenda nikukaribishe na nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe kwenye channel yetu pamoja pia na kulike na kushare kwa watu wengine ili waweze kujua habari njema hii ya Mungu na habari ya mafundisho haya ili waweze kufunguliwa pia. Bila kusahau pia na kukaribisha usiache kutazama channel yetu pendwa ya Promova TV na KATEKELLA TV. Mungu akubariki sana na ninakukaribisha katika magrupu yetu ya WhatsApp ambayo tuna magrupu manne makubwa sana mapendwa, ambalo la kwanza ni marafiki wa mchungaji Katekela namba 1 na marafiki wa mchungaji Katekela namba 2 na maombi ya ukombozi dhidi ya roho zinazofuatilia pamoja na Katekela's Friend from Diaspora, yani marafiki wa mchungaji Katekela walio katika jumuiya ya kimataifa nje ya nchi ya Tanzania. Huko tena tunalo grupu lililosimamiwa na watu wa huko. Karibu sana na Mungu wa mbinguni akubariki sana na kupenda katika jina la Yesu. Amen. Bila kupoteza muda, leo ni siku yetu ya tatu ya semina yetu, na nichukue nafasi hii sasa kumshukuru Mungu na kumwalika Roho Mtakatifu aweze kuwa pamoja na sisi katika ibada yetu. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, ninakushukuru sana Mungu kwa ajili ya wema na upendo wako. Bwana, hatimaye umetupa nafasi ya kukutana tena na mtumishi wako kwa ajili ya kulisikiliza hili neno la Mungu ambalo Bwana umetukusudia kwa neema yako tuweze kuwepo katikati ya hema yako na kusanyiko lako zuri na takatifu. Tunakuhitaji Bwana na nguvu zako uweze kutawala katikati ya kusanyiko hili na kutuhudumia vile upendavyo katika jina la Yesu. Amen. Napenda nikukaribishe sana na ninamshukuru Mungu kwamba yeye ni Mungu wa kuokoa. Ametupa nafasi nzuri sana ya kukutana tena katika ibada hii na vipindi hivi vizuri, na Mungu ni mwaminifu katikati yetu. Nimenoti swali moja hapa kutoka kwa mchungaji mmoja, simtaji jina, ameuliza swali moja hivi, nalijibu hilo tu kwa sababu leo sitajibu maswali mengi ili tuwe na muda wa kujifunza. Siku ya kujibu maswali na kuhubiri itakuwa kesho, ambayo ni siku ya Ijumaa. Tutakuwa tukijibu maswali na kuendelea kujifunza. Semina yetu itaisha siku ya Jumamosi. Lakini nifafanue swali hili la mchungaji huyu aliyeandika. Anasema hivi, ni noti tu maana amefuta kwenye magrupu yetu. Hili swali alikuwa anauliza, anasema kwamba nimekuwa nikiona mara nyingi sana mchungaji ukizungumza sana habari za kuzimu, habari za wachawi, habari za mapepo, wakati Yesu Kristo ametufundisha habari za upendo wake, ametufundisha habari za mbinguni, habari za kupendana, habari za kushinda, Habari za maisha safi ya utakatifu na kadhalika. Huoni kama unavyoendelea kutuambia habari za kuzimu na kufundisha sana habari hizo, unautukuza ufalme wa giza na hiyo siyo injili ya Kristo? Au wewe unashauri vipi? Ni kama swali lake lilikuwa linaelekea huko, kama kutaka, yani kama kuonyesha kwamba tunachokifanya ni kinyume na injili ya Kristo Yesu na ni kama upotovu fulani. Lakini napenda, nimekuja nijibu hiyo hoja hapa. Nisome maandiko kadhaa ambayo ni ya Biblia. Andiko la kwanza ni ya Kristo Yesu. Alisema hivi katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 16 mstari ule wa 18. Nisome hapa, alafu nafikiri uliouliza swali na wote wenye maswali kama hayo mtaongeza na maandiko mengine kwenye Biblia mengi ambayo yameeleza habari ya ushindi wa kanisa dhidi ya kuzimu, na hata Yesu ni shahidi aliyeikemea kuzimu. Biblia hapa takatifu inasema hivi kwamba nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Uzuri tunajifunza sana Biblia na masomo mbalimbali ya chuoni, na watumishi wa Mungu mliosoma Biblia mtusaidie hapo kufafanua Yesu alichokimaanisha hapo ni kitu gani. Jamani, tunakwenda mbinguni na kanisa la Mungu ni takatifu, na kanisa la Mungu linamshinda, linatakiwa ili liingie mbinguni liishinde milango ya kuzimu. Ndio maana Yesu anasema milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa kwa nini nasoma huu mstari? Kwa nini Yesu akaigusa neno kuzimu juu ya kanisa? Vita kubwa ya kanisa, kikwazo cha kanisa, uharibifu wa kanisa ni milango ya kuzimu. Na tunaposema milango ya kuzimu tuna maana mbili. Moja, tunamgusa shetani, malaika zake majini, mawakala wake au Freemasoni, wachawi na waabudu shetani wote, na vibaraka vyake ambavyo ni kazi za kwake zinazomuinua katika nyanja mbalimbali za ufalme wake. Hiyo ndiyo inaitwa milango ya kuzimu. Lakini B, milango ya kuzimu ni mahali popote panapotengeneza usababishaji wa hatima ya kifo cha watu wasio na hatia. Sijui unanielewa mwana wa Mungu. Hiyo ndiyo maana ya milango ya kuzimu. Sasa ikiwa adui wa kwanza wa kanisa ni milango ya kuzimu, Yesu mwenyewe akiwa duniani katika miaka 33 na nusu aliyoishi duniani, ameshindana na kuzimu kwa muda mrefu, na huduma yake yeye mwenyewe tangu mwanzo anazaliwa mpaka anakufa, process mpaka ya kifo chake ni milango ya kuzimu. Hata kama utabisha, nakupa ushahidi. Wakati Yesu amezaliwa, soma kitabu cha Mathayo sura ya 2, mamajusi wa mashariki wamekuja kumuona ili wamsujudie. Walipofika kwa mfalme Herode, wakamwambia, huyu mfalme wa Wayahudi yuko wapi? Amezaliwa wapi? Tumeiona nyota yake, twende tumsujudie. Herode aliwatuma kwa hila ya kishetani. Hila yenyewe ni kwamba nendeni mkamuone, mkamsujudie, mkisha mjua rudini mnipe taarifa. Biblia pale ukisoma imeendelea inasema hivi, kilichokuwa ndani ya Herode ilikuwa ni nia mbaya ya kwamba akijua Yesu alipo ni wapi, atume watu na yeye aende akamuue.
Roho ya mauti au usababishaji wa mauti ya asiye na hatia ni moja kati ya zana za milango ya kuzimu. Mbili, alipogundua mamajusi wamekwenda kumsujudia wakaacha zawadi na wakaondoka bila kurudi kumpa taarifa, aliamuru ipitishwe Operation Kimbunga ya kwamba watoto wote wa kiume kuanzia miaka 2 kushuka chini wauawe. Ile program ya kuua wale watoto, Herode hakuoteshwa na Mungu, wala haikuwa sheria, haikuwa ruli ya taifa, hapana, ila ilikuwa ni hasira yake juu ya Yesu. Na ilikuwa ni hasira kwa nini? Kuzimu ilijua ukombozi wa ulimwengu umefika duniani. Lengo lake ni kuharibu mfumo wa uokovu, Yesu asiishi. Na ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 imeeleza mfumo wa Kristo na vita yake, kwamba nyoka, mwanamke alipojifungua mtoto, nyoka alikuja ili kumla. Kwa hiyo ni process ya uharibifu wa kanisa, milango ya kuzimu. Lakini Yusufu akijawa neema ya Mungu pamoja na Mariamu wakamtorosha mtoto Yesu mpaka Misri, akakaa miaka 2 hata Herode alivyokufa ndio wakamrudisha tena. Lakini alipokuwa akianza huduma yake, wakati amechukuliwa na Roho Mtakatifu nyikani, akiwa amefunga siku 40, mwenye milango ya kuzimu mwenyewe ambaye ni Shetani akamjia na kumjaribu kwa vitisho vingi na kumtishia. Baada ya Yesu kumshinda, Yesu alianza huduma. Katikati ya huduma, milango ya kuzimu ilianza kumsakama Yesu kwa kutumia viongozi wa dini walioitwa kama wakuu wa makuhani. Hao walikuwa watesi wa huduma ya Yesu tangu anaanza mpaka anaisha, mpaka dakika za mwisho za kufa. Hiyo milango ya kuzimu ilimtumia mwanafunzi wa Yesu aliyeitwa Yuda Iskariote, akamsaliti Yesu na kumuuza kwa vipande 30 vya fedha. Na ndiyo maana alipofufuka kwa nguvu, utukufu wake ulikuwa ni mkuu, ambapo akaapa akasema tena, nimepewa mamlaka yote duniani na hata mbinguni. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie mchungaji, kwanza kabisa uelewe mfumo wa kanisa kuwepo duniani ni wa vita dhidi ya milango ya kuzimu. Kwa hiyo ukisema Yesu hakufundisha juu ya milango ya kuzimu, wewe acha kupotosha neno la Mungu. Yesu alilieleza sana kanisa ushindi dhidi ya milango ya kuzimu. Hata wanafunzi wa Kristo akiwemo Petro na Yohana, kuna mmoja wao aliandika katika nyaraka akasema, hasa ni Yohana, nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu na mmemshinda yule mwovu na Roho ya Mungu anakaa ndani yenu. Unaona eh? Kwa hiyo utaelewa ukisoma Biblia. Napenda tu nikushauri mwana wa Mungu, usipende kufata mkumbo wa mafundisho ya imani mbalimbali. Na waomba katika jina la Yesu, kila mmoja unayemhitaji Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, naomba katika jina la Yesu, kwa upendo wa Roho Mtakatifu, nunua Biblia hii, nunua Biblia na uisome. Na nataka nikwambie, kuna wengine mnanunua fimbo ya mchungaji, mnaacha kununua Biblia. Fimbo ya mchungaji sio Biblia. Hicho ni kitabu chenye ambacho kinaitwa recommendation, yaani wanasema sijui nini wasomi, yaani ni comment za watu wengi ambazo wameleta mawazo yao, fikra zao, vile wanavyolifikiria neno. Kwa hiyo hilo sio neno, ila wamefafanua maandiko. Kwa hiyo ukiwa na fimbo ya mchungaji na ukakosa Biblia, Bado huna neno, ila una mawazo ya watu. Na kuna wengine mnanunua vitabu kwamba vya mawazo ya watu mbalimbali. Kitabu ni akili ya mtu, hata kama ana Roho Mtakatifu na mawazo yake yamo. Original words from God, hii hapa Biblia. Nunua hii Biblia, tena Biblia ambayo ina maandiko kama hivi. Najua unanielewa, hata na wasomi wote mnielewe. Bwana asifiwe sana. Biblia tunayotakiwa kuisoma kwa faida ya kukua kiroho ni hii. Unaona hapa imeandikwa Mathayo Mtakatifu, ina maandiko ya kwake, only words from God. Ukishuka huku chini ni reference, namna ya kupata maneno yanayofanana na haya ndani ya Biblia hii. Sio kwamba ufafanuzi wa Biblia, yule aliyeifafanua ameweka mawazo yake. Ni kwa ajili ya kujifunza kujua Biblia, na wanaofundisha nao ni watu, lakini hii ni ufunuo original. Walioandika Biblia ni watu wa kwanza kuisikia kutoka kwa Mungu wao, na mazingira yote ya maandiko ni nukuu zilizotokana na maneno halisi kutoka kwa Mungu kwenda kwa wanadamu. Kwa hiyo nataka nikusihi katika jina la Yesu, pamoja na vitabu vyote unavyosoma, pamoja na hizo fimbo ya mchungaji, kamusi, manini, kitu cha kwanza kabisa uwe nacho, soma Biblia na hakikisha usiiongeze wala usiipunguze, ielewe vile ilivyo, italeta faida kwenye maisha yako. Vitu vingine vikuongeze maarifa tu na ujuzi, lakini neno hili, hata Daudi alisema kwenye Zaburi, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Hakuweka ushuhuda, hakuweka kitabu, hakuweka ufafanuzi, hakuweka fundisho, ameweka neno la Mungu. Na waomba kanisa na waenda mbinguni, mnanielewa, someni Biblia. Alafu nakushauri tena katika jina la Yesu, achana kuamini Biblia za kwenye simu. Acha kuamini Biblia za kwenye simu. Nunua Biblia hard copy ya namna hii ya kwako. Hii itakusaidia unapoisoma, hata uweke alama. Baadaye utakapokuja kuiangalia alama, utakumbuka ni neno lipi, utaendelea kujifunza hapo. Soma Biblia, nunua Biblia. Uzuri Biblia zinapatikana madukani, ni bei che kabisa, cheap, chini kabisa ya nani ya simu unayoinunua milioni. Biblia haiuzwi milioni, kuanzia 30,000, 28,000, 27 mpaka 35 kuendelea. Nunua Biblia na uisome. Kwa hiyo kanisa, uwepo wake. Hata Yesu wakati anatangaza wokovu aliongea nini? Ni nukuu maneno kidogo ya kunyofoa. Yalisema, sikuja kuleta amani duniani bali upanga. Upanga ni nini? Si ni vita. Ni vita gani? Kumwondoa mtu kwenye mateka ya shetani na kumwamuru shetani aachie maisha ya mtu, ili mtu amjue Mungu kwa akili, kwa vitendo, kwa imani na ibada. Kwa hiyo mwana wa Mungu, nataka nafafanua hilo kiundani sana ili uelewe anachotaka Mungu ni nini. Naomba ulisome neno ulielewe vizuri. Kwa hiyo kwa sehemu nimejibu swali, na nataka nikwambie kwenye kazi ya Mungu kuna watumishi mbalimbali na ni wengi wengi. Kuna watu ambao mimi wameni comment sana kwenye huduma yangu. Naomba nilijibu hili swali wote kwa pamoja muelewe. Kuna hadi mmoja alidiriki akanipigia mimi simu, alivyoona si respondi, akampigia Jaktani Msafiri wa Promova, akaona harespondi, akampigia Eric, akaona harespondi, akampigia mchungaji Kanyika wa Dodoma, akaona harespondi, akampigia Cyrus TV na akampigia na NYTV kwamba waje wanishauri.
Ushauri wenyewe kwamba ninashuhudia habari za manabii wa uongo, lakini sitaki kuwataja, kwamba nijifunze kwa Pascal Cassian, yeye anawataja. Nijifunze kwa Mbarikiwa Mwakipesile, yeye anawataja. Ninakemea dhambi, lakini naikemea Kikristo. Nijifunze kukemea kama Abiudi Mishori. Nataka niwaambie hivi, wana wa Mungu, na nakushauri na wewe, usije kufanya kazi ya Mungu kwa sababu umeshauriwa. Kazi ya Mungu haishauriwi, ila kazi ya Mungu ni agizo. That is commandment from God. Ni maagizo ya lazima kutoka kwa Mungu ambayo utake usitake, sikia, ukubali usikubali, ni hivyo. Kwa hiyo nikifanya kazi kwa mashauri ya kwako, sitafanya kazi ya Mungu, nitafanya kazi yako. Sasa nikifanya kazi yako, mshahara utanilipa shingapi? Na hata ukinilipa huo mshahara utanisaidia nini? Mwisho nitajikuta nasema uongo, halafu mimi na wewe tutatumbukia motoni. Kwa nini niishie motoni wakati nimeamua kumtaka Mungu? Na kushauri usinilazimishe kufanya kazi ya mtu. Naomba uniache nifanye kazi ya Mungu. Ni kweli ninawajua na wengi ninawafahamu na tulitumika nao kwenye shughuli za kishetani, lakini yule Mungu anayenituma nizungumze siri za kuzimu na nihubiri Injili ameniamuru nisiwataje hao watu kwa sasa mpaka atakaponiruhusu yeye. Sasa ikiwa Roho wa Bwana amenizuia, wewe unalazimisha niseme, huoni kama utanikosesha? Lakini nataka nikwambie, kuna watu Mungu amewaruhusu waseme kutokana na huduma yao. Huyu Pascal Cassian ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemuokoa kama mimi Katekela kutoka kwenye vifungo hivyo hivyo vya Freemason na kuzimu. Na nilikuwa namsikiliza juzi clip moja, alikuwa anahojiwa na watu, Cassian rafiki yangu, nikacheka sana. Kumbe na yeye alikuwa chama cha wachawi kabisa na alikuwa anawanga. Unaona? Sasa nataka nikwambie, alikokuwa anatumikia Pascal sio nilikokuwa nikitumikia mimi, ingawa wote tulikuwa wanachama wa kuzimu. Unajua kuzimu ni kubwa na ni pana, ni dunia nyingine. Kwa hiyo ukisema eti ulimuona fulani, unamjua fulani, ni kama wewe hapo nikuulize watu ambao ni wa Kigoma na wewe uko Dar es Salaam, au uko Kenya, nikuulize watu walioko Amerika, utawajua wewe? Kwa hiyo dunia ilivyo pana na kuzimu ni pana vile vile. Lakini sasa nachotaka kuzungumza ni hivi: mfumo wa kuokoka. Mbili, mfumo wa kuitwa na Mungu. Mimi nilivyookoka sio kama alivyookoka Pascal Cassian. Pascal Cassian kuna neema ya Mungu alikutana nayo ikamtoa kwenye vile vifungo na kumuokoa. Na vile vile alivyokutana na Yesu ndivyo alivyopokea wito wa kumtumikia Mungu. Sasa vile vile na mimi Amieli Katekela niliokoka, kuna neema iliyoniokoa kipekee kabisa ambayo haifanani kabisa na Pascal Cassian. Na ile ile neema iliyoniokoa ilinitofautisha kiutumishi kwa wito maalum niliyopewa. Na ndiyo maana hata ukinikalisha kiti kimoja na Pascal Cassian na ukatuhoji kwamba kila mtu ahubiri alivyoitwa na Mungu, ni watumishi wote, lakini mahubiri yetu yatakuwa ni tofauti. Kwa nini? Maandiko yamesema hivi, kila mtu na karama yake aliyopewa na Mungu.
Kwa ajili ya kuwajenga wengine. Kwa sababu hiyo sasa, naomba niweke wazi hiki kitu uelewe, kile ambacho Katekela sijakisema lakini Pascal Cassian amekisema. Usitake kutuchonganisha sasa kwamba wote tu comment that is true or that is no. Hiyo sio huduma ya Mungu. Ukiona Katekela sijasema ila Pascal amesema, basi amini kwamba Mungu ametaka nisiseme mimi Katekela, aseme Pascal. Lakini Roho Mtakatifu ni yule yule, ana karama nyingi na vipawa vingi na huduma nyingi. Lakini vile vile kuna kitu kingine ambacho sisi tuliookoka tunaohubiri kutoka huko, Mungu anaweza asituruhusu tuseme, akamleta Mbarikiwa Mwakipesile ambaye hakufika kuzimu, ila amepata wito wa uamsho wa matengenezo, akaleta meseji maalum inayoweza kuimarisha kile tulichokisema na kukifafanua kwa njia ya ajabu kwa lengo la kuliponya kanisa. Huwezi kusema kwamba hili halitakuwa kweli eti kisa Katekela hajasema au Pascal hajasema. No, utakuwa unamchallenge Roho Mtakatifu. Maana ujumbe wowote wa Roho Mtakatifu umebeba title kuu tatu. Title ya kwanza ni kukemea dhambi na kulionya kanisa. Title ya pili ni kurejeza watu wa Mungu na kuwaonyesha tumaini. Lakini title ya tatu, kuponya na kufungua vifungo. Kwa hiyo tunaweza tukawa wengi, lakini katika wingi wetu title za jumbe kubwa za Roho Mtakatifu zikawa kwenye mifumo mitatu: kukemea, lakini kurejesha, lakini kuponya. Kwa hiyo katika mifumo hiyo naomba unielewe kwamba mimi bado Roho Mtakatifu hajaniambia niwataje majina, lakini naomba uliizike na kile anachokitaja Pascal na kile anachokitaja Mbarikiwa, na kuna wengine wengi wanahubiri, akina Abiudi Misholi wanahubiri, kina Moses Magembe wanahubiri, na sio tu hao. Naomba niondoe utata huu pia, akina Mwakasege ni watumishi wa Mungu wanahubiri, na wengine wengi sana. Sasa katika vile ambavyo watumishi mbalimbali wanahubiri, kila mmoja anaitumia karama aliyopewa na Mungu kwa lengo la kuiponya kanisa, kulijenga kanisa na kusaidia watu wamuone Mungu na sio mwanadamu. Na doctrine yetu watumishi wa Mungu sio ushuhuda, sio Google Store, sio YouTube, sio Facebook, sio TikTok, sio dini. Doctrine ya mtu aliyeokoka ni Biblia, neno la Mungu. Nataka nikwambie, hata wewe unayetufuatilia na kutusikiliza mahubiri na mafundisho kwenye shuhuda, kwenye TV, kwenye simu, sehemu yoyote, kwenye simulizi hata za vitabu, sisi tumeokoka kutoka kuzimu, leo ni watumishi wa Mungu. Kuna wengine wameonyeshwa maono ya mbinguni, wapo hapa duniani ni watumishi wa Mungu. Lakini amini hili jambo nakwambia, pamoja na kutolewa gizani na kuokoka, pamoja na watu wametoka mbinguni wameonyeshwa na wameokoka, na wote tunatumika na Mungu hapa. Kuna kitu kimoja, acha kujisahaulisha. Sisi ni watu, sisi ni binadamu. Kuna wakati ubinadamu ukitutawala katika mazungumzo, tukiachwa na Roho Mtakatifu tunaweza kusema na uongo, tunaweza kukupoteza wewe. Tena usitishwe na kusoma Biblia pia. Kuna maandiko mengine hata Biblia yenyewe imesema andiko huua.
Kuna mtu anaweza akakusomea maandiko huku amekuletea mada ya kukupotosha, kukutoa kwenye mstari wa Mungu. Lakini sikiliza vitu viwili, neno la Mungu likuthibitishie kwa maandiko zaidi ya matatu, ndiyo yakupe maana kamili ya ujumbe uliosomwa. Lakini pili, sikiliza sauti ya ndani, yaani Roho Mtakatifu aliye connection yetu sisi na Mungu, akufunulie uhakika wa kile unachokisikia kwa KATEKELLA na kile unachokisoma kwa neno na mapokeo ya imani. Je, ni kitu kimoja? Ukikuta vinakataana, vinapishana, delete that, achana nayo, nenda kafanye shughuli zingine, kwa sababu humo hakuna Mungu, na usipoachana nayo utajikuta unapotea. Kuna wengine na washangaa sana, mmeacha kwenda kanisani kusali, mmeacha kwenda kwenye ibada, lakini ukiulizwa kisa kikubwa sana, unaambiwa kwamba sababu kubwa ni kwamba makanisa yamekuchanganya, bora ubaki kwenye TV usikie injili kwa njia ya shuhuda za kwenye mtandao, na kuhakikishia una hatari, una hasara. Shuhuda ibada za kwenye simu unaposikiliza mitandaoni peke yake na usiwe na ibada, ni sawasawa na kuongea na mtu aliye redio ili ambayo mtu aliongea wakati alishaga kufa. Sasa ikiwa ni hivyo, nataka nikuhakikishie, hutaweza kumuuliza swali mtu akakujibu, hutaweza kuleta hitaji ukaombewa, hutaweza kutetea hoja ukasikilizwa. Lakini ukiwa kanisani, kama usipoelewa utahoji na utasikilizwa. Kwa hiyo nakutaka katika jina la Yesu, hata kama nataka nikuhakikishie, sio kwamba wachungaji wote wamekufa kiroho, sio kwamba kila kanisa limepotoka. Hapana, tatizo ni moja, mmekuwa mnavutwa na mafundisho mnayoyaona yana trendi mitandaoni na kutangaza sifa zao, lakini hata makanisa madogo madogo, hata hapo hapo kijijini, hata hicho mtaa uliopo, yule yule mtumishi anayedharaulika, madamu anayemtaja ni Kristo Yesu, akiwa na Roho Mtakatifu na analisema hili neno la Mungu, Mungu yumo ndani mwake. Mwamini, nenda kaabudu, kashiriki ibada, hata kama kuna njia gani, wewe ukiwa mtakatifu na neno la Mungu mtakatifu na Roho Mtakatifu anakaa kwako, atakuhudumia, acha kubaki ndani. Labda waseme tu wale watu ambao wako sehemu ambazo hazina ruhusa ya kuabudu. Mfano, kuna ndugu zetu walioko Oman, Saudi Arabia, Qatar na maeneo mengi hata ya Israeli huko, tunao marafiki zetu ambao hawaruhusiwi kuabudu chochote. Ni miungu inayoabudiwa ni tofauti na Kristo Yesu. Ukiwa huko, jitahidi sana, fuatilia mafundisho kwenye mitandao, ila na wewe jitahidi katika hayo mafundisho uwe na mchungaji ambaye utampigia simu akueleze kile ambacho haukuelewa, na Mungu atakujibu katika jina la Yesu. Amen. Cut. Okay, baada ya kusema hayo sasa nikukaribishe sasa tuweze kuendelea na mada nyingine tena ambayo Mungu ameikusudia mbele yetu kwa ajili ya utukufu wake. Tunazungumza vitu sita vinavyohusika katika kuipatanisha nguvu ya madhabahu. Vitu sita vinavyohusika kupatanisha nguvu ya madhabahu. Madhabahu kama nilivyozungumza ile juzi, nikasema ni mahali panapohusika kupatanisha. Lakini ili madhabahu iwe na nguvu za kupatanisha, lazima iwe na kitu ambacho kinaitwa nguvu ya upatanisho, ambayo hiyo nguvu ni uwezo upitao akili ya kawaida ya mwanadamu, wenye mamlaka ya kuua na kuhuisha na kufanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya, ambapo kwa pamoja nguvu hiyo tunaiita Mungu. Kwa hiyo lazima kuwepo Mungu wa madhabahu. Sasa ikiwepo Mungu wa madhabahu, ili Mungu wa madhabahu afanye upatanisho kati ya madhabahu na amani ya nafsi yako, yani wewe mwanadamu, lazima ziwepo kanuni za madhabahu. Nilizungumza kanuni tatu. Kanuni ya kwanza ni sadaka. Kanuni ya pili, lazima wewe uwe na nini? Uwe ni mtu ambaye ni mwaminifu kwenye hiyo madhabahu. Lakini kanuni ya tatu, lazima uwe ni mtu mwenye bidii katika kuitunza na kutekeleza yale ambayo ni matakwa ya kimadhabahu. Lakini leo nataka nizungumze hivi vitu sita ambavyo vinahusika kupatanisha madhabahu. Kitu cha kwanza kabisa kinaitwa agano. Agano lililo hai. Wazungu wanasema the living testament. Tunaposema agano ni mkataba au makubaliano au mapatano yanayofanyika kati ya watu wawili au vitu viwili yanayowaunganisha kwenye madhabahu. Mara nyingi sana watu huwa hawaelewi. Agano huwa lina uhai, lina uwezo wa kuishi kuliko hata madhabahu. Kuliko hata mwanadamu. Yaani wewe unaweza ukafanya agano kwenye madhabahu leo, ukaishi na hilo agano mpaka ukafa, na ukisha kufa agano likaishi likawatawala watoto wako, na wao mpaka wakazeheka na wakafa. Hilo agano likaendelea kuwa hai, likatawala hata wajukuu zako, vizazi hata vizazi. Kwa kuto kujua, kuna watu mpaka leo hii wanafanikiwa sana kwa kutumia maagano ambayo siyo yao. Ni maagano ya wazazi wao, ni maagano ya mababu zao, ni maagano ya vizazi huko vilivyopita, vinawafanikisha mpaka leo. Lakini pia kuna watu mpaka leo wanaishi maisha ya mateso, huzuni, maumivu na kuonelewa sana na mapepo wachafu, vifungo visivyo na ukomo. Lakini chanzo chake ni maagano ambayo wao hata wao hawakuyatengeneza, wamezaliwa wanayakuta, walioyafanya ni mababu wa zamani sana. Bwana atusaidie. Bwana asifiwe. Sijui unanielewa mwana wa Mungu. Unielewe sasa ili uelewe siri iliyo kwenye agano. Tuangalie kwanza upande wa madhabahu ya Mungu. Nisome andiko hili kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6 mstari wa 18 mpaka ule wa 22. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 18 hadi wa 22. Biblia Takatifu inasema hivi kwamba lakini nitafanya agano langu na wewe liwe thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja na wewe. Na katika kila kilicho hai chenye mwili, mwili wa kila mnyama utawaleta ndani ya safina. Wawili wa kila mnyama utawaleta ndani ya safina na kuwahifadhi pamoja nawe, nawe wawe mume na mke. Na katika vyote virukavyo kwa jinsi yake, na kila namna ya mnyama kwa jinsi yake, kila kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake, wawili wa kila namna watakuja kwako ili uwahifadhi. Ukajitwalie chakula cha kila mnyama kinacholika, ukakikusanye, na nacho kitakuwa ni chakula chenu na chao. Ndivyo alivyofanya Nuhu sawasawa na vyote alivyomwamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya. Bwana asifiwe.
Maneno haya tunaona ni wakati wa gharika. Gharika inaanza kuja katika dunia ile ya wakati wa Nuhu. Labda nikufafanulie. Hiki kitabu kimeeleza mwanzo wa kuumbwa kwa vitu vyote, kuumbwa kwa mtu mpya, kuumbwa kwa mbingu na nchi, kuumbwa kwa viumbe, kuumbwa kwa uharibifu ulianzia wapi, na ukombozi, mpango wa ukombozi wa Mungu kwa watu wake, kuumbwa kwa kanisa, kuumbwa kwa watu wa Mungu. Chanzo ni Mwanzo. Na kitabu hiki mwandishi wake ni Musa. Ni kitabu cha pili kuandikwa katika Biblia, ikiwa kitabu cha kwanza cha kuandikwa kilikuwa ni Ayubu, lakini kitabu cha pili ni Mwanzo. Mwandishi wa Ayubu anasadikika kuwa ni Musa, lakini mwandishi wa Mwanzo pia ni Musa. Musa aliandika vitabu vitano vya sheria, lakini inasadikika kwamba ndiye aliyefunuliwa kitabu cha Ayubu. Sina hakika, lakini walimu wa Biblia watatufafanulia zaidi. Lakini niko kwenye somo la kanuni ya kuvunja nguvu za vifungo vya kimadhabahu. Sasa hapa anaeleza wakati wana wa Mungu wamejichanganya na wanadamu, uovu ulianza kutokea na tayari dunia ya Mungu iliyokuwa na utukufu ikaharibika. Shetani akashika kasi katika kuichafua dunia, watu wakajaa upotovu na uharibifu. Mungu akakasirika, akaamua kuchagua Nuhu na wanaye kwa sababu walikuwa wamebaki wenye haki mbele za Mungu, lakini wengine wote walikuwa wameharibika kwa dhambi zao. Na Mungu akamwambia Nuhu maneno haya. Naomba nirudie kunukuu hapa huu mstari tu wa 18 ambao Biblia inasema, lakini nitafanya agano na wewe liwe thabiti, yani liwe na nguvu, liwe imara. Mungu anatengeneza kizazi kipya kitakachotokana na Nuhu na watoto wake. Sasa kizazi cha Nuhu imara kitakachotokana na yani ule ufadhili, ile investment ya Nuhu ndani ya safina. Kila kiumbe kiwepo duniani kwa investment ya Nuhu. Mungu akamwambia, ninafanya agano na wewe liwe imara. Agano lenyewe ni kwamba nitakusaza wewe na watoto wako na wanyama utakaowaweka kwenye safina, ninyi ndiyo mtaishi. Halafu vitu vingine vitakavyobaki nje ya safina vitakufa. Agano lile likawa na nguvu. Nuhu alichokifanya kufunga agano na Mungu ni kukubali kuyapokea maelekezo ya Mungu wake na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo kitendo cha kukubali, nataka nikwambie, maagano ya Mungu ni mengi, ya kukubariki, ya kukuponya, ya kukufungua, lakini shida ya wewe kuto kuishi vile Mungu alivyotaka ni wewe kuishi kinyume, yani kuto kuyasikiliza na kuto kuyafanya vile alivyokuagiza. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: itakuwa utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yake yote ninayokuagiza hivi leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza katika mataifa yote na kukubariki. Baraka hizi zote zitakupata. Sasa wengi tunawahi kuona baraka, hatutaki kusikia. Kusikia ni agano la kwanza. Hata imani inakuja kwa kusikia, na kule kusikia kunakoleta uponyaji kunakuja kutokana na maneno ya Mungu. Nataka nikwambie, Nuhu alivyolisikiliza neno la Mungu, akalitunza agano la Mungu, Akafanya Mungu alichomwelekeza, kilimnusuru akaoishi yeye na watoto wake na wakwe zake pamoja na mifugo vile alivyoviweka kwenye safina kwa muda wa siku 120 mpaka hapo Bwana alipoondoa maji ya gharika na dunia ikaanza upya, mimea ikaota upya, na kunguru akatoka akaanza kuishi kule, na njiwa na wanyama wengine wakaanza kutoka. Safina ikafunguliwa, Nuhu akaanza maisha mapya. Kupitia Nuhu na vizazi vyake sisi sote leo tupo. Kwa hiyo sisi tunaishi, uwepo wetu saizi ni agano la pili. Agano la kwanza ni Mungu na Adamu. Agano la pili ni Mungu na Nuhu. Sijui unanielewa mwana wa Mungu, ambapo agano la wokovu tunatokea kwa Abrahamu, tumepokea imani kwa baba yetu Abrahamu, maagano yake na Mungu. Kwa hiyo nataka nikwambie mwana wa Mungu, maagano, ukiweka maagano na Mungu, ukalinda maagano ya Mungu kwako, ukayapokea kama maelekezo, kama sheria, kama mifumo ya kuishi kwako, ukaifanyia kazi, Mungu atakutukuza na atafanya vile unavyotaka. Ngoja nikwambie, mimi hapa nilipo KATEKELA, unapoona huduma inakuwa, ninaongea na wewe mpaka unanielewa, sio kwa sababu tu Yesu aliniokoa kutoka kuzimu. No, ni kuna agano la baba yangu KATEKELA aliloagana na Mungu wake, kwamba Mungu akamwapia kwamba ukienda mbele zangu kwa unyofu na uaminifu hautakosa kupata mtoto katika viuno vyako atakayezilinda njia zako na kukuheshimisha hata kama utakuwa haupo duniani. Na baba alikuwa mwaminifu kwa Mungu wake. Matokeo yake kwa uaminifu wa baba, Mungu akanitoa gizani kwenye roho ya kuzimu, akanifanya kuwa mtoto wake. Leo nimekuwa na mimi mchungaji kama baba. Leo baba amelala kwa Mungu, amepumzika mauti, lakini mtoto wake ni mchungaji kwa jina lake. Jamani, unanielewa wana wa Mungu? Na najua tuko pamoja. Kwa hiyo kuna mafanikio ukifanya agano na Mungu na ukalilinda agano la Mungu. Kuna mafanikio utayaona kwenye maisha yako, hata kama wewe hutayaona, watoto wako watayaona na watafurahi. Ngoja nisome andiko la pili hapa kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 19 mstari wa 4 na wa 5. Nisome hapa chap chap. Maandiko matakatifu yanasema hivi kwamba mstari ule wa 5, nisome wa 5 tu hasa. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko kabila zote za watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Yaani tunu maana yake ni zawadi ya thamani. This is the word from God. Ana proud Mungu mwenyewe juu ya maagizo yake, juu ya maagano yake, ya madhabahu yake. Anasema mkitii sauti yangu. Sauti yake ni nini? Maneno yake, Biblia. Kile alichokisema Mungu hapa ni ukweli unaoishi. Acha kusikiliza watu na kuwaamini, rudi kwenye neno, liamini, lina Mungu atakaye kutendea muujiza wako. Na ukilitunza agano, agano gani? Wokovu. Agano gani? Viapo vyako vya kimungu juu ya maisha ya matakatifu, ukajitunza hapo. Anasema ukalitunza agano langu, hakika ndipo utakapokuwa tunu kwangu. Nataka nikwambie, kuna vitu hautalilia kwa maombi. Hautasema shetani ameniweza, hautasema mizimu imenishinda, Madhabahu ya Bwana huwa inajitetea. Kifungo cha kwanza kinachoweza kukuweka salama ni agano lako na Mungu. Mwana wa Mungu, weka agano na Mungu, fanya agano na Bwana, Mungu hatokuacha. Nisome cha mwisho hapa kwenye kitabu, na naona Roho Mtakatifu hataki nitoke haraka hapa. Kuna andiko lingine hapa nikukumbushe hapa, Mambo ya Nyakati, sijui Mambo ya Nyakati wa kwanza, sijui wa pili. Roho Mtakatifu ananikumbusha neno zuri kweli kweli, neno zuri kweli kweli hapa. Naona ni Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa pili sura ile ya 29 mstari ule, tuanzie mstari ule wa 6. Nisikilize. Kwa maana baba zetu wameasi na kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana Mungu wetu, wamemwacha na kugeuzia mbali nyuso zao na makao ya Bwana na kumpa maungo. Tena wameifunga milango ya ukumbi na kuzizima taa, wala hawakufukiza uvumba, wala hawakumtolea Mungu wa Israeli sadaka ya kuteketezwa katika patakatifu. Kwa hiyo hasira ya Bwana imewaka, imekuwa juu ya Yuda na Yerusalemu, naye amewatoa kuwa matetemeko, wawe ushangao na mazomeo, kama muonavyo kwa macho yenu. Kwa kuwa tazama, baba zetu wameangamia kwa upanga, na wana wetu na binti zetu na wake zetu wametekwa kwa ajili ya hayo. Basi nia yangu mimi ni kufanya agano na Bwana Mungu wa Israeli, ili kwamba hasira yake kali itugeukie mbali. Basi wanangu, msijipurukushe sasa, kwa kuwa Bwana Mungu amewachagua ninyi msimame mbele yake kumhudumia, nanyi mpate kuwa watumishi wake, mkafukize uvumba. Bwana asifiwe sana. Huyu ni mfalme Hezekia. Alipoanza kutawala, anaingia hekaluni, anakuta sababu ya uharibifu wa Yuda. Akakuta ni kwa sababu maagano ya Mungu kwa watu wake yamevunjwa, watu wamemwacha Mungu. Jamani, nataka nikwambie, Mungu ni mkorofi kweli. Tunahubiri tunasema ni Mungu wa rehema, si mwepesi wa hasira, anagairi mabaya, amejaa huruma. Wewe ni mkorofi. Nilikuwa naongea juu jana na nirudie niongee na leo. Unaona ule moto umetokea Hollywood kule Marekani, Los Angeles. Ule moto ni hasira ya Bwana, kwa sababu wale watu wa Marekani sura yao ya awali huko nyuma kabla ya moto, waliishi sana maisha ya kumkosea Mungu. Najua hii sio siri, wengi mnajua. Mungu ana tabia moja, akiona wewe umekuwa jeuri wa mali, mafanikio na vitu, ukalisahau jina lake na kusudi lake aliloliweka kwako, ukaiacha ibada yake, ukamdhihaki kwa machukizo, Mungu huwa anajidhihirisha kwa mapigo. Na hii siyo leo tu, hii ni tangu zamani. Hata hapa tumesoma aliwaangamiza watu hapa. Tunaona hata Brazil mwaka fulani walipofanya kumbeza Mungu kwenye sikukuu za Christmas, wakatengeneza sura ya lishetani kubwa. Ilikuwa Pasaka. Wakatengeneza sijui ni sanamu ile, sijui ni kitu gani, kama lishetani fulani kubwa, wakalipandisha kigali fulani. Watu wa Brazil, najua watu wa media mnaofuatilia mnaelewa hiki kitu. Na wakachukua mtu mmoja wakamfanya mfano wa Yesu, wakawapambanisha eti shetani na Yesu. Lile lishetani likawa linamchapa Yesu, Yesu akadondoka chini.
Mara na maigizo mengi, mara Yesu amekimbia msalaba, anakimbia mara nini nini. Kilichotokea pale, palitokea mvua nzito sana, pakagarikishwa maeneo mengi, watu wengi wakafa. Yote ni nini? Mungu hadhihakiwi. Hata ndugu zetu Waislamu ni mashahidi, ni mashahidi katika hilo. Ninachomaanisha ni nini? Mungu, narudi kwenye title yangu hapa, Mungu hadhihakiwi, anahitaji ibada. Kuna baba mmoja ambaye nilimshuhudia, watu wa Kigoma ni mashahidi. Yule mtu alichukua kitabu cha Korani akawa anadhihaki, anawatukana wale Waislamu wa Ujiji, akaichana Korani mbele yao, akaiweka chini, akajisaidia kinyesi juu ya maandiko, akakojoa pale juu ya Korani. Kwa kuwa alikuwa ana nguvu yule baba, wale wazee wa Kiislamu hawakumfanya kitu, ila mzee mmoja alikuwa anaitwa Shabani Mahmudu wa msikiti wa Kitongoni. Najua hii story watu wa Ujiji mnakumbuka. Alipiga magoti pale, akasujudu, akasoma dua. Alivyomaliza kuswali dua, alitamka maneno na yakumbuka na yanukuu, akasema: E Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, wewe hauzihakiwi. Kitabu hiki ndicho tunatumia watu wengi katika ibada na kukusema wewe kuwa ni mtakatifu, hata kama sisi sio watakatifu, ni wenye dhambi. Huyu mtu alichokifanya ni dhihaka, amekufuru jina lako Mungu. Naomba sisi usituhesabie hatia katika makosa yake, ukamlipe yeye sawa na maovu yake. Lile neno alilolisema shehe yule mzee Mahmudu, hata hakuwa shehe, alikuwa tu maamuma, ila hakupendezwa na kile kitendo kilichotokea. Watu wa Ujiji mnakumbuka, yule jamaa aliota mkia, aliota mkia, na halafu ile sehemu yake ya kukojoa, kilichotokea ikawa nene na ndefu ndefu kama upanga. Akaanza kupiga kelele, alikimbia mpaka kwenye msikiti ule wa pale kwa noti unaoitwa msikiti wa Merini, msikiti Merini. Pale alikaa mule, aliomba rehema mno, sijui mwisho wake ilikuwaje. Lakini nataka nikwambie haya maneno, sipo kwa kuchallenge dini ya mtu, sipo kwa kuchallenge wala kudhihaki imani ya mtu, ila niko kwa ajili moja: Mungu hadhihakiwi, ana principle zake, ana kanuni yake. Siko kwa kuchambua kwamba Mungu wa kweli ni huyu au ni huyu. No, naomba mnielewe wanadamu wote. Ninachozungumza mimi ni nini? Heshima ya Mungu ilinde. Muogope Mungu, muogope. Yaani mimi nakwambia hivi, naongea tu kwa mimi peke yangu. Ninavyomuogopa Mungu, mimi Amiel Katekela, Mungu ni shahidi. Ninavyomuogopa. Biblia hii hapa kwenye hiki kiti nilipokaa, sina uwezo mimi wa kuinuka nikitu niweke Biblia hapa, sina ujasiri. Ikitokea ni bahati mbaya, sio makusudi yangu. Naogopa aweti iko hapa Biblia na mimi niiwekee mguu Biblia, kitabu cha Mungu. Yaani hata kama iwe Qur'ani iwe nini, madamu wale walaoisoma wanasema huyu ni Mungu. Hata kama wewe unasema yule sio Mungu, wewe unasema maneno baadhi yaliyonukuliwa ndani ya Biblia, hayo hayo yamenukuliwa yamo kwenye Qur'ani. Maneno yaliyonukuliwa ndani ya Qur'ani hayo hayo yamenukuliwa yamo kwenye Biblia. Na Mungu amejitaja yeye ni mtakatifu na ni mkorofi. Ninamaanisha nini? Weka nidhamu kwa Mungu.
Heshimu maagano yake. Acha kumchanganya Mungu na dhambi. Acha mifumo ya maisha ya kipagani na kujisamehe kwenye uovu. Mungu ni mtakatifu. Tena nikukumbushe, hukumu ya Mungu haituangalii kwa nyadhifa zetu wala mifumo ya udhaifu wetu. Anatuangalia kwa kutuhukumu sawasawa na neno lake. Naomba heshimu agano la Mungu. Bwana asifiwe sana. Haya, naona maneno haya ni mengi. Roho Mtakatifu ananibakiza hapo bado. Nitazungumza vitu viwili tu leo, vitu vinne nitaendelea kesho. Kitu hiki agano, hata zile madhabahu za kishetani nazo zinaimarishwa pia kwa maagano. Mateso na maisha ya huzuni kwa watu yanatokana na maagano machafu. Ukisoma kitabu kile cha Maombolezo ya Yeremia sura ile ya 7 mstari wa 5, Biblia inasema hivi: baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Maana yake tunalisi matokeo ya dhambi za baba zetu. Dhambi gani walizozifanya? Zaburi 106 mstari wa 35, bali walijichanganya na mataifa, wakajifunza matendo yao, wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. Naam, waliwatoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao waliowatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani. Unaona hizo dhabihu, sadaka ni agano linalotengeneza umiliki wa kimadhabahu juu ya maisha ya mtu. Kwa unakuta mababu wale wanafanya maagano kwa mashetani, wanayaambia mapepo, wewe utakuwa Mungu wetu, sisi na watoto wetu na watoto wa watoto wetu na vizazi vitakavyofuata. Kwa hiyo wewe unakuja kuzaliwa sasa, unakuta maisha, familia, kizazi ni madha, yani mko chini ya agano. Na kuna madhabahu sio ya Mungu, madhabahu inayowakamata kwa kifungo cha agano la uharibifu ni madhabahu ya shetani. Sasa nataka nikwambie, agano linawezaje kuokoa mtu au kuangamiza? Maagano yako mawili, la kimungu na la kishetani. Na agano la tatu halina nguvu za rohoni, ni agano la watu, ambalo ni agano la ndoa, agano la watu kikazi, yale makubaliano ya amani. Ila maagano mawili, la Mungu na shetani, ndiyo maagano makuu. Hili agano la kishetani linashindana na agano la kimungu, na linashindana kwa vitu gani? Ile kanuni ya madhabahu. Sasa iko hivi, mfano wewe hapo Eric Audat umefanya agano kwa shetani, ukamkabidhi watoto wako shetani, alafu baada ya kumkabidhi ukafa. Ikitokea umekufa, watoto wako uliozaa bado wako chini ya hilo agano na linawamiliki kwa uhalali. Sasa ikitokea mimi sasa nikalijua hilo agano uliloliweka zamani, nikaja nikalitaja kwenye madhabahu hiyo ya shetani, nikalipa kafara. Kitendo cha kuilipa kafara hilo agano linaigeuka familia yako, badala ya kufanya vile ulivyoomba wewe, linaanza kuwala kwa amri yangu. Ndio maana leo kuna familia nyingi unakuta kila mwaka anakufa mtu, anakufa mtu, anakufa mtu, anakufa mtu. Ukiona familia kila mwaka wanazika mtu, tena wengine kwa magonjwa, mwingine shangazi kansa, ba mkubwa kansa, ba mdogo kansa, dada kansa, mtoto wako kansa, babu alikufa na kansa.
Ujue hamna kansa kwenu, ila kuna agano linaloishi lilishabeti mauti kwenye maisha yenu, ni agano la kishetani. Sasa ili livunjike, lazima lipinduliwe hilo agano la kishetani kwa nguvu ya agano la Mungu. Maana yake hiyo familia, okokeni. Nataka nikuhakikishie uzuri hapa, tuna watu ambao wameshatushuhudia wengi wengi wengi, na hata wengine naweza nikawataja hapa, ila sina roho wa Mungu alinizuia nisitaje watu ambao unakuta alikuwa. Kuna mama mmoja nilimwombea hapo Dar es Salaam nilipokuwa kwenye mkutano pale kwa Mwaipopo, baadaye nikaenda kwa mchungaji Hans. Yule mama alikuwa na kansa ya kwenye kizazi, lakini ile kansa dada yake imemuua, baba mama yake imemuua, bibi yake alikufa nayo na mtoto wake anayo. Nilipofanya maombi na yeye, ile kansa ilipotea mpaka leo, na yule dada yake ikampotea mpaka leo, na yule binti yake imepotea mpaka leo, wote watatu. Ni kitu gani kinaitwa kansa kwenye maisha yenu? Sio mgonjwa, ni agano la mauti lililobeti kutokana na agano la kishetani kwenye madhabahu za mizimu. Ile unakuta familia mko watoto sita, hakuna aliyesoma akafika form 6. Huyu la saba, huyu la nne, huyu la tano, huyu anafika form 2 anazimia darasani, anaacha shule, huyu anafika form 4 anavuta bangi, huyu anaolewa, huyu amefika fika kidogo form 6, maisha yake ni hohehahe, hata ajira hamna, ni umasikini wa ukoo. Nyinyi sio maskini, ila kuna agano la mauti ya uchumi linalobeti kwenye familia yenu ambalo chanzo ni madhabahu za mashetani. Ndiyo maana Biblia imesema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Kuna mwingine unakuta kila biashara unayofanya ni hasara, madeni hayaishi, hata mtu akikupa hela zinapotea. Kuna mwingine hata ukiolewa na meneja, meneja anafukuzwa kazi, mnarudi kuwa kachupilo machupa, wote maskini, mkarungu yeye kafurambwa, yani hakuna wa kusaidia mwenzake, yani ni masikini, mwendo wa mateso. Shida ni agano lina beti, roho ya kukataliwa, kukosa thamani mbele za watu ni agano la kishetani lina beti. Kuna mwingine ni mlevi, mlevi, Mungu wangu, yeah. Hamna anachokifanya mpaka ameshatishiwa kufukuzwa kazi. Mwingine umeshafukuzwa kabisa mpaka kazi, lakini ukifuatilia ule ulevi, baba yako naye alikuwa mlevi, ndugu zako nao ni walevi, ukoo wenu kuna ulevi. Ukiona hivyo, we sio mlevi. Kuna agano linalo beti limeleta mapepo yanayokufanya ulewe ili upoteze mali zako. Kila kitu kibaya kinachoyapata maisha ya mtu kisichoondoka kirahisi, hakiwepo hovyo hovyo kihasara, kinawepo kwa agano. Kwa hiyo hili agano ni kitu cha kwanza ambacho kinahusika kupatanisha mtu na madhabahu. Kikiwa agano zuri linakufanikisha kwenye madhabahu ya Mungu, likiwa agano baya linakupatanisha na agano la kishetani, madhabahu ya kishetani. Kama uko na jirani, muulize kwa niaba yangu, wewe unaishi kwa umefungwa na agano gani? Muulize tu kwa roho safi, muulize kwa niaba yangu, wewe umefungwa na agano gani? Je, umefanikiwa au umeharibikiwa? Nataka niseme maneno haya. Ametupatanisha Yesu na agano jipya ambalo ni neema. Kitabu kile cha Isaya, nimalizie kusoma hapo. Roho Mtakatifu ananiambia kwa leo niishie hapo na muda wangu umekwisha. Isaya Sura ya 53. Isaya 53 mstari ule wa 4 inasema hivi: hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichuburiwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tulikuwa tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wanaomkata manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa maisha yake. Ni nani atakayeisimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu, wakamfanya kaburi moja pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakuwatenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Bwana asifiwe. Maneno haya yatutoshe kwamba kama liko agano baya la kishetani linaloharibu maisha yako, linaloharibu huduma yako, linaloharibu ndoa yako, linaloharibu wokovu wako, linaloharibu haki yako, yupo aliyetengeneza agano jipya, aliyekufa kwa ajili yetu, ambaye Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yohana anamshuhudia huyu jamaa, anasema katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 17, kwa kuwa torati ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli vimekuja kwa mkono wa Kristo Yesu. Amwaminie Kristo Yesu hahukumiwi, bali asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Nataka nikupe nafasi hii, rudisha maisha kwa Yesu. Ninaomba kwa ajili yako sasa katika jina la Yesu. Alafu wiki ijayo tutakuwa na maombi sasa ya kufunga tena ya siku 7 ambayo tunavunja vifungo vya madhabahu za kishetani zinazoathiri madhabahu ya Mungu inayotusaidia. Amen. Uwe tayari. Lakini kwa sasa ninaomba kwa ajili yako. Weka mkono kifuani, alafu funika macho yako kwa imani. Tamka maneno haya pamoja na mimi. Sema, asante Bwana Yesu kwa sababu ya maneno haya. Umenifungua sana kupitia mtumishi wako. Nimejua maagano ya madhabahu vile yanavyofanya kazi, na kwa damu ya Yesu leo ninakiri kufunguliwa na ninaikataa ile agano linalotesa maisha yangu lililo la madhabahu ya kishetani. Kwa jina la Yesu ninakukiri Yesu kwenye maisha yangu. Wewe uliyekufa kwa ajili yangu, kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Ukanitakase kwa damu yako na ukarudishe thamani yangu kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Amen. Tulia nikuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu Mungu wa milele, Mungu wa wokovu wetu, usiyekaa kikao na shetani juu ya maamuzi ya maisha yetu, ninaomba juu ya mtu huyu, rehemu maisha yake, ukampe neema ya kushinda na zaidi ya kushinda katika wewe uliyetupenda. Ninatamka ushindi kwa mamlaka ya jina la Yesu, ushindi dhidi ya milango ya kuzimu. Hayo maagano ya uharibifu ninayakemea kwa jina la Yesu. Wengine naona katika ulimwengu wa roho vifungo vya mapepo, nguvu za giza zinaanza kulipuka, zinaanza kulipuka. Mapepo hayo, majini hayo, maagano yanaondoka, maagano yanavunjika. Ninatamkia haya maagano, vunjika, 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 toka, achia, toka, achia maisha ya mtu huyo, toka kwenye maisha, magonjwa, magonjwa na kuamuru, toka ndani yake, toka ndani yake, roho ya kukataliwa, roho ya umaskini, vifungo vya mapepo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Bwana akukemee ewe shetani. Ninatangaza ushindi na neema ya Kristo Yesu ikafungue maisha ya mtu huyu. Roho Mtakatifu, chukua nafasi kwa ajili ya mtu huyu, ukamponya na kumfungua katika jina la Yesu Bwana wetu, amen. Nikualike sasa kuendelea kufuatilia mafundisho haya hapo kwenye channel yetu ya KATEKELLA TV. Ukiona mkono wa kushoto kwa kulia kwako kuna alama ya kengele na chini kumeandikwa neno subscribe. Unaweza ukaligusa hilo neno subscribe, alafu ukagusa na hiyo kengele, itatikisika, na ikiandikwa hivyo, maana yake kila ibada tutakayokuwa tunaifanya wewe utakuwa ni mmoja wa wafuatiliaji watakaoipata kwa mara ya kwanza kabisa. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Endelea kufuatilia KATEKELLA TV. Kwa mawasiliano na maombi na ushauri unaweza ukatupigia kwa simu namba 0756275511. Na kwa wiki hii ambayo bado tunaendelea na ibada za maombi na semina hii, tumezuia simu, hatupokei simu, ila tunapokea message peke yake. Naomba hiyo namba inapatikana WhatsApp, unaweza ukanitumia ujumbe kwa shida yako, au unaweza ukaitumia message kwa simu ya kawaida. Na pia tuna magrupu yetu ya WhatsApp kama tulivyosema, unaweza ukaandika hapo message, naomba uniadd kwenye group, nasi tutakuadi moja kwa moja. Mungu wa mbinguni akubariki sana, amen. Pia kwa sadaka yako unaweza ukatuma sadaka yako kwa namba ya simu 0756275511. Ni Vodacom M-Pesa. Kwa mlio nje ya nchi inaitwa alama ya kujumlisha 255 756 275511. Kwa kizungu plus 255 756 2755 11. Majina ya usajili ni Ana Justus Nditie. Ukiona majina hayo usishangae. Bwana Mungu akubariki sana. Amen. Asante, wakati mwema.